Kwanza huyu jamaa ana siri nyingi sana unajua. Huyu jamaa ana siri nyingi sana. Huyu hapa, huyu hapa huyu. Huyu ndo bwana harusi. Baba vipi?
Fresh vipi?
Freshi.
Kwema.
Anakushauri nani mzee kuoa?
Jamaa yangu ya
Yeye kashaoa?
Tayari.
bado, lakini.
Ah, wewe. Mwanangu hicho unajua kigogo hichi muda mrefu sana nilikuwa namwambia baba mkubwa oa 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 oa.
Ujue kitu kimoja kilichopelekea mpaka huu nikamshawishi aingie kwenye maswala, kwa sababu sasa hivi tukiangalia asilimia kubwa ya vijana kinachowaingiza kwenye mabaya ni kimoja tu. Unakuta kijana anaswali kama huyu anaswali, anatoa sadaka,
Oh. Huyu.
anafanya maboti, lakini sasa hajakamilisha dini. Na ili dini ionekane wewe umeikamilisha, uwe na mtu ndani, halafu ule mtu ndani uwe umemweka kihalali, pale unahesabiwa dini umekamilisha, kwa sababu nje hamna kitu chochote kitakacho kuja kukupotosha yeye.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ili dini ikue vizuri uweke mtu ndani na halali. Ina maana mwanzo alikuwa anaweka ndani mwanamke alikuwa sio halali au unamaanisha nini sasa?
Halali. Hamna, kwa sababu kama nilivyokuambia awali, vijana wote au vijana wingi kinachowaingiza motoni ni kimoja tu, zinaa.
Ndio.
Lakini kama huyu ana duka lake mwenyewe, anafanya biashara zake, anafanya shughuli zake, lakini sasa hivi kuna watoto wengi wanaranda hawavai hata nguo za ndani, na sote ni mashahidi wa hilo. Kwa hiyo ukikaa nje kama huna mtu ndani wa kumtamani yule, alafu ukaenda uko ndani yale matamanio ukayaondosha, inakuwa mtihani. Vijana tunadanganyana sana. Sasa lazima sasa hivi kijana aoe. Bila ndoa sasa hivi huwezi kufanya chochote, kwa sababu ukifungua simu unakuta wanawake wanajianika uchi, ukiranda mitaani wanawake wanaranda uchi, wengine
Ndio.
hukufuata mchana. Zamani tulizoea watu wanajiuza usiku, sasa hivi mpaka mtu mchana anakufuata, asalamu alaykum, wa alaykum salam, ustazi, nimependa hizo ndevu zako. Unajiuliza huyu vipi, napenda ndevu au nini? Unaambia haya sawa, ndevu ushazipenda. Ustazi, una alfu hapo? Ah, sasa hivi mimi sina. Ah, ustazi, hiyo alfu unipi bure hivyo? Unamwambia sikupi bure vipi? Una kazi unataka kunifanyia vipi? Unanipa alfu na mimi naenda kukupa nilichojaliwa. Sasa unajiuliza kitu gani nilichojaliwa? Au anakuambia hujiongezi tu ustazi. Kwa hiyo sasa hivi bila mtu kuingia kwenye ndoa mtihani, kwa sababu vishawishi vipo vingi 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 sana. Ndio maana nikamfuata kijana mwenzangu nikamwambia, bwana kijana mwenzangu, uwezo unao, duka unalo, usije ukaingia motoni kwa vitu vidogo tu. Tafuta mwanamke mweke ndani, hapo ukienda nje kutamani, unarudi mbio ndani mwako. Na nikupe siri uliokuwa hujui. Wiki hii tunaanza na mmoja, zikimaliza wiki hizi tatu, chuma kinaongeza wa pili,
We, Faridi, vipi mzee? Ina maana jamaa nataka kuchukua wawili kwa pamoja huyo.
wawili.
Baada ya wiki mbili, baada ya wiki tatu anapiga mwingine wa pili.
Uzuri ni kwamba kaenda kusoma ndoa. Kwa hiyo ukienda kusoma ndoa unakuwa unaambiwa wale masna. Mtu ambaye akili zake zimetulia anaanza na masna, kwa sababu wenyewe wanasema kuwa na mke mmoja ni sawa sawa na yani kuwa wewe kama wewe, kwa sababu mke ana vitu vingi. Kuna kipindi atakuwa na mimba, utakuwa huwezi kukaa naye karibu. Kuna kipindi ataingia kwenye siku zake huyo mwanamke, utakuwa huwezi kukaa naye pia karibu. Ila utakapokuwa na wawili, upande huku ukiwa mgumu unaingia huku tu.
Sasa Sasa sikiliza, kuna vijana wanasema kwamba bana, mimi bana nitaoa mke wangu mmoja kwa sababu mimi nampenda. Umeona? Siku bana akiingia katika siku zake bana mimi nakamulia ndimu tu. De, kitu kinakata au vipi?
Hao ni vijana ambao hawana maadili. Na usishughulishwe na maneno. Kuna vijana wanasema mingi mtaani. Kuna vijana utakuta anakuambia mimi mke wangu hanipelekesha hata siku moja. Ukienda kwake anakosha vyombo. Ukienda kwake anafua. Kwa huku mitaani watu wanasema mingi. Ila
Kwani mtu kupelekeshwa akikosha vyombo unakuwa unapelekeshwa? Ina maana unataka kumfahamisha Faridi kwamba kwa sababu ndio unamshawishi kwamba Faridi aoe.
ndio.
Sasa unataka kumwambia Faridi kwamba bana, ukija ukiambiwa ukoshe vyombo na mkeo huo ni kupelekeshwa ubwege.
Hiyo kisheria kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, mkewe, yani mke wako unayemuoa, kazi yake ni hii moja tu, kazi ya kitandani.
Kuna nazi ubwege.
Sheria ni hiyo. Vilivyobakia vyote ni vyako. Ndio maana ukaambiwa mwanamke pepo yake ipo chini ya miguu ya mumewe. Kwa nini? Mwanamke anapokosha vyombo anapata thawabu. Mwanamke anapokufulia anapata thawabu. Mwanamke mpaka kumnyonyesha ule mtoto anapata thawabu, na anao uwezo wa kukwambia umlipe ile amnyonyeshe mtoto. Kwa hiyo mwanamke ana vitu vingi anapata thawabu kupitia mumewe. Kwa vile vitu vyote vile wewe kama unafanya ni vizuri, lakini unampunguzia thawabu zake. Nadhani umenifahamu. Kikubwa bwana harusi yupo, unaweza kumuuliza maswali kwa nini akaingia kwenye ndoa, na kipi kilichomvutia.
Haya. Basi sisi tuko na bwana harusi hapa kidogo, tunataka tumfunge hii maiki alafu tutakurejeshea.
Ndio. Okay, basi sawa.
Bwana harusi, kilichokufanya yani kilichokusukuma kwamba wewe uoe kitu gani sasa?
Unajua ni kwamba kitu,
Njoo njoo Ibra, njoo ndio wako wapi sasa? Hebu njoo bana.
unajua ni kitu kimoja ambacho kizuri sana, vijana wako tofauti sana na wewe kijana tofauti sana, kwa sababu unaweza ukakuta 100 lakini mmoja au wawili wakawa na faida kuliko wale waliobakia. Yaani kijana kama huyu akiingia kwenye ndoa, Allah amzidishie kila kitu. Kanipa ubusara sana kuniambia niingie kwenye ndoa, kanipa maneno mazuri. Hawezi kupata mtu yoyote yule. Sijatarajia kama kijana yoyote hata anipa maneno mazuri kama alionipa yeye.
Ndio sasa. Sasa kwa mfano kama leo ndo labda ingekuwa Simba inacheza, alafu ndo unafungwa, alafu ndo siku yako ya harusi inakuwaje?
Hamna. Mimi kwanza sio Simba. Sio Simba.
So Simba.
Ni Yanga.
We Yanga.
Yanga damu.
Au vipi?
Nimevaa hii fulana kwa sababu kulikuwa kuna kazi hapa, alafu fulana zangu zote sina, nikaamua nivae hii.
Kwa hiyo hizi ni fulana za kufanyia kazi.
Kwangu mimi nafanyia kazi.
Unafanyia kazi.
Ndio.
Sasa tuchukulie kwamba labda Simba anacheza saa 4 leo, alafu ndo siku yako ya harusi. Je, na ndani dishi huna. Ungeweza kutoka nje maskani uende kuangalia mpira?
Hata siku moja na ningeivua hii alafu nikawa na nini kwenye dishi. Siwezi kwa nini hata siku moja. Yaani ningesikia Simba anacheza leo, ningeivua hii mimi.
Ikicheza Yanga na leo ndio siku yako ya harusi ya kwanza, ungevaa Yanga.
Yanga. Ningevaa Yanga. Yanga naipenda sana.
Sasa kwenda kutizama Yanga na huku ndani kuna Yanga nyingine, inakuwaje sasa? Je, utaenda kushabikia Yanga hii ya ndani au Yanga ya nje?
Yaani unajua nikwambie kitu, watu wanasema ndoa tamu sana, lakini japo naingia leo, ningeenda kwenye ndoa kwanza.
Basi ndio utaenda katika Yanga kwanza.
Hamna, hamna, hamna.
Au vipi? Sasa tusiulize yale ya nyuma au tayari ushaacha?
Usiulize yani.
Au kwa tayari ushaacha?
Nishaachana nayo.
Ushaachana nayo.
Acha nayo.
Ajapo mmoja ana swali, cameraman wangu ana swali. Hebu tuulize swali lako. Cameraman ana swali yule.
Achana naye yule, achana naye.
Baba vipi?
Ana mambo mengi yule.
Tuendelee. Swali lako uulize tena. Haya, sasa kwa mfano sasa umeshaoa, wale wa zamani wote tayari umeshawaacha. Sasa imefika kwamba leo siku yako ya mwanzo umo ndani ya ndoa, alafu ndio leo sasa wa zamani mmoja ankukumbuka na kupigia simu na huko katika tukio, yani uko hapa umekaa na mama hapa ndo umeona, alafu ndo mwanamke anapiga simu pale muda huo, unafanya
Kwanza kabla ya yote mimi nimebadilisha laini la kwanza hilo. Unajua ili ndoa yako idumu zaidi, unatakiwa, hakuna kijana ambaye alikuwa hana mwanamke.
Ndio.
Hilo kwanza, hata kama wewe pia. Mimi naamini umeoa lakini mwanamke wa nje una
Unasemea.
ndio ilivyo. Mwanamume hawezi kuwa na mwanamke mmoja.
Ndio.
Mwanamume shababi aliyotimia hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Ndio tukaambiwa tuwe watu wanawake wanne. Wanawake wanne. Chanifahamu?
Huja hata kujaribia.
Hamna, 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 hamna. Tunaongea jinsi ilivyo. Tumeambiwa tuwe wanawake wanne.
Ndio.
Chanifahamu? Ndio tukaambiwa sisi kwamba hatuwezi kuoa mwanamke mmoja, labda uwe una uwezo. Tena sio pesa, hamna, uwezo wa nguvu. Ndio hapo ndo natakiwa uoe mwanamke mmoja tu anatosha. Sasa mimi naamini hao wengine wanachika, kwa nini usiweze wote umewaona umemtafuta mmoja tu basi ujue huyo ndio umempenda sana.
Au vipi? Sasa imetokezea labda ndo tayari umeshaoa mkeo unampenda, lakini katika pita pita umetoka na washikaji zako, umekutana na kifaa kikale ambacho kile bana, mwanamke huyu sasa ndo mwanamke wa ndoto zangu hasa alikuwa.
Haiwezi kutokea.
Unajua mimi nina swali moja kwa bwana harusi. Nina swali kwa bwana harusi. Sasa hivi kumekuwa na dimbwi kubwa la wanawake wanaotaka kutolewa ni makwao tu. Yaani kuna wanawake washachoka mle mwao kubanwa banwa. Wanataka waolewe, wakishaolewa alo hii itabidi uitengeneze maana vile sauti yake imeingia sana, swali langu halijaonekana. Tunarejea. Mimi na swali kwa bwana harusi.
Twende.
Sasa hivi kumekuwa na dimbwi kubwa la wanawake ambao wanataka, yani washachoka kukaa kwao, wanataka waolewe, wakishaolewa wanatengeneza mazingira yote, waachwe, Wakishaachwa wawe huru, wakodi nyumba, wakae wao kama wao, waanze kufanya mambo wanaoyataka wao.
Mamsa. Kwema wewe?
Tayari sasa.
Salama wewe? Eh? Siwe nakuja.
Okay.
Nakuja kidogo.
Lakini swali uko nalo mzee.
Eh? Saa 9 naona hapa.
Gari inakuja hapa.
Eh.
Vipi ustazi?
Ah.
Njoo basi ustazi, njoo basi. Safi, tukwema.
Inshallah, alhamdulillah.
Fresh.
Bwana harusi.
Hivi.
Vipi wema?
Kwema alhamdulillah.
Mambo yanaje?
Alhamdulillah. Eh.
Inshallah.
Karibu mwalimu.
Aisha
Karibu bana.
Mwalimu, karibu kwanza, tuna maswali yetu hapa ndani.
Tuna maswali tutakatuulize hapo kwa bwana harusi kidogo, na wewe kama upo utakuwa unatusaidia maswali.
Sogea kwanza mwalimu.
kidogo ni kwa haya.
Kuna maswali tu karibu mawili.
Ili moja tutamsaidia, ili moja tu, ili moja tutamsaidia. Ulize swali lako.
Mwalimu, kwanza vipi tayari umeshaingia kule kwenye ndoa?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wangapi mzee?
Basi sogea basi karibu.
Wangapi?
Aisha tayari.
Wangapi? Wangapi? Unao wangapi?
Moja tu.
Mmoja.
Kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukaingia kwenye ndoa?
Moja.
Au mwalimu ulilazimishwa?
Inaonyesha wewe ukafosiwa au umefosiwa.
Sijalazimishwa.
Sasa kwa nini hutaki kutoa sababu kwamba kwa nini ukaingia katika ndoa?
Kwa nini uliingia kwenye?
Swala la katika ndoa ni lazima, kwa sababu ingie katika ndoa ili mpate kutulia, ni watakuwa maana yake wewe upate utulie.
Wao ulipata utulivu.
Utulivu katika ndoa.
Je, utulivu huo umeupata?
Utulivu alhamdulillah, namshukuru Allah.
Je, kama wewe ambaye tayari ushaingia kwenye ndoa unamshauri nini bwana harusi mpya?
Anamshauri bwana harusi mpya ni subra tu. Ajitahidi subra katika ndoa, hamna mambo mazuri matupu.
Ndio.
Shafahamu kuna mitihani yake, lakini sasa uvumilivu. Shafahamu.
Sasa katika ndoa yani masiku yako saba. Sawa, masiku yako saba. Kwa hiyo siku saba ndio tunapata wiki. Labda furaha ni siku ngapi na karaha ni siku ngapi katika hizi siku saba?
Hizo inategemea kwa sababu unajua kuna watu wanapitia mitihani yani mwezi mzima. Mtu anakuwa anakula muda mwingine dhiki tu, shafahamu mambo ya furaha, shafahamu na karaha inakuwa hazina, inategemea na maisha yenu mtakaoishi nyinyi katika ndoa.
Mnavyoishi nyinyi.
Katika ndoa.
Sasa kwa mfano labda kamtuma kitu yani, bana mke wangu niwekee maji ya kukoga. Bwana harusi yuko wapi sasa? Bwana harusi, hebu njoo basi huku. Na yeye mwambie aje huku. Kwa sababu tunazungumza hapa tunakufundisha wewe unajua. Oya Shinto.
Ndio sawa.
Shinto.
Kidogo nasikia mimi na kwa sababu na nyumbani naandaa mazingira kidogo.
Unahe? Tushamkosa sasa. Shinto, ile maswali utajibu wewe ya Shinto.
Basi inshallah.
Shinto. Tushamkosa ustazi yule. Itabidi huyu jamaa anaingia yeye kwenye kipindi, itabidi aingia yeye. Shinto najua wewe ushaoa na tayari ushaingia mpaka katika wawili, umeona, na mpaka sasa hivi upo katika wawili au uko ngapi sasa hivi? Yule kaondoka na mic yule unajua. Ustazi, umeondoka na mic.
Sina habari safi hapa.
Da. Ustazi kaondoka na mic. Ustazi kaondoka na mic. Huyu jamaa huyu tunamvisha yeye mic sasa.
Ehe.
Bwana mkubwa umeingia katika ndoa na wewe. Una wawili?
Na kama wanne hivi.
Wanne nini? Watu kuku hao.
Wote.
Jibu ameingia na wengine pembeni.
Una wengine wa pembeni?
Uko serious bana rekodi bwana.
Ndio, wengine wa pembeni hao.
Ehe.
Wengine wa pembeni.
Wengine wa pembeni hapo.
Kwa katika hao wanne hao.
Katika nne he.
Au wanne unao ndani ya ndoa na wengine ndio
Watatu nao kwenye ndoa.
mmoja ndo wa pembeni.
Mmoja wa pembeni. Wawili kwenye wawili wa pembeni.
Sasa oya, hapo tupunguzie sasa.
Na mimi toroka la maiki.
Subiri kwanza. Hebu tuhesabie kwanza wangapi wa pembeni?
Wa pembeni kama sita hivi. Kutoka nituma.
Oya mbona?
Anza kuangalia gari yangu
Kwanza sasa wangapi?
Swali mapema
Sasa ulikutuambia wangapi wa pembeni? Faridi itabidi basi pige story za
Utakunipa dawa.
Mimi nauza dawa za nguvu za kiume kwa ona.
Nimeitwa kule kidogo.
Haya poa.
Msikilize Ahmed huyo hapo. Mzee wa subra sana, Allah afanye pesa.
Yupo hapa na tuko na huyu jamaa yupo huyo. Oya vipi mzee?
Adil, ushaanza mambo yako baba Sheni
Vipi? Sisi tushaanza vituko hapa.
Huyu usimuhoji sana. Tunataka atuelezee yani neno moja tu kutokana na bwana harusi wetu.
Bwana mkubwa, bwana harusi unamjua vilivyo.
Yani
sana.
Katulia. Kwanza katulia.
kama unampa ushauri yani.
Katulia, si anataka kuoa sasa hivi.
Anataka kuoa sasa hivi.
Manake kama anaingia kwenye ndoa manake ashatulia au vipi?
Kwa kashatulia sasa hivi.
Ndio.
Sasa unampa ushauri gani bwana harusi?
Ushauri ninaompa, kwanza akioa mademu anakuja wengi. Kwa hiyo ajitahidi sana kuwa makini na hilo. Yaani akishaoa vipingamizi vinaingia vingi vingi. Yaani sasa hivi ataona wa kawaida tu, lakini akishaoa anayepita amuona mzuri. Kwa hiyo astahamili na atulie sana kwenye ndoa yake. Kwa hiyo mimi ndo ushauri wangu mkubwa ni huo.
Ndio.
Wazuri ni wengi haweshi, lakini mke wake mazali kamuoa ndo mzuri zaidi.
Ndio.
Hakuna tena mzuri zaidi ya mke wake.
Ndio sasa.
Nadhani sote hapa tushaoa, au sio? Wake zetu mimi naamini ndo wazuri zaidi, maana mpaka mke anakuletea mtoto ambaye ni wa halali, maana yake huyo ndo mzuri, au sivyo?
Ndio, ndio, ndio.
Basi ni hivyo.
Sasa changamoto kama hizo unakuwa wewe unazipata nyingi sana
Changamoto kama hizo hakuna mtu ambaye hazipati, lakini ukisema na akili yako na moyo wako unajua huyu hata ukimuona ni mzuri atakuwa mzuri wa sura tu.
za kutokezea wanawake wazuri yani. Au vipi? Sasa Sami, sikiliza. Umeona? Ina maana wanawake wote ambao bwana unaona wewe wazuri katika baada ya kuoa, ina maana hakuwa hata mmoja mzuri ulopita naye.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Mzuri ni mke wangu tu.
Au vipi? Hakuna mwingine.
Hakuna.
Sasa wale wengine vipi sasa? Kwa sababu mimi huwa nakuona nao au ndo sanaa tu?
Wepi? Wewe unaniona nao katika mazingira gani? Unaniona nao naingia ndani geto? Unaniona nao
Kuna siku nilikukuta katika gari mzee akakusalimia bwana mkubwa vipi mzee? Nikamwona pale dem kakaa pale, sidhani kama alikuwa mkeo.
ni kweli si huyo tu, inawezekana wanaingia wengi kwenye gari. Sasa we unajua wanaenda wapi, unajua ni nani?
Basi ndio huko mageto.
Dada zangu wote unawajua?
Unajua maisha.
Dada zangu wote unawajua?
Dada zako siwajui wote.
Dada zangu wote basi naweza nikakujibu pengine ni dada zangu.
Lakini huna uhakika.
Unaona? Wewe mwenyewe huna uhakika ni siku gani, unaweza ukanitajia siku ambayo
Huna uhakika kama wale dada zako, wewe mwenyewe unasema kwamba pengine ni dada zangu, lakini huna uhakika.
gari inapakia watu wengi.
Au vipi?
Na dada zangu uzuri ni kwamba umeniambia huwajui wote. Sasa pengine ni dada zangu.
Okay, turudi katika mziki kwa sasa hivi. Vipi, umeacha mziki au bado unaendelea na mziki?
Kuacha mziki mimi nitapata dhambi. Siachi mziki.
Uache.
Siachi. Na sasa hivi mziki ndio unapamba moto hasa kwangu. Nashukuru sana na support za pande zote. Yaani nikisema pande zote, nina support za nyumbani, nina support za ukweni. Kwa hiyo siwezi nikaacha mziki, hizo ni baraka zinaanza kufunguka kwangu.
Sasa katika nyimbo zako ipi ambayo umewahi kuimba alafu tena ndo mama ndo akaipenda kuliko nyimbo zote?
Nimegundua tunapendana, kumbe bado tunatakana. Ni bonge moja la ngoma ambalo sasa hivi naona linaenda.
Kwa hiyo hiyo ya mwaka gani?
Nimeachia mwaka huu.
Mwaka huu. Una album sasa hivi au?
Na album, lakini album ambayo natarajia kuiachia sasa hivi ni album ambayo inakuja na wasanii tofauti kutoka Dar.
Wasanii gani ambao umewashirikisha katika albamu yako?
Wa kwanza msanii ambaye nimemshirikisha Meja Kunta.
Meja Kunta.
Halo. Haya sawa. Ni Meja Kunta.
Ni mmoja tu.
Meja Kunta. Wa pili kwa Bongo. Kwa Bongo nishafanya kazi na Bob Junior lakini haijatoka kazi.
Sasa kwa nini hujaitoa?
Na ipo chini ya usimamizi wake. So unakuta kuna mambo mwenyewe mpaka yake sawa ndo tuiachie. Na ule unajua ni msanii mkubwa, siwezi tu nikakurupuka nikaachia.
Sasa kwa hapa Zanzibar wasanii gani ambao umeshirikisha?
Kwa hapa Zanzibar, kwa hapa Zanzibar kiukweli bado.
Bado. Sasa hii albamu yako umesema umeshirikisha wasanii wengi wakubwa. Sasa ni gani ndio Meja Kunta peke yake au?
Wengine tuweke pending, siwezi nikasema kwa sababu najua nikiwataja hapa kuna vitu nitakuwa nishajifungulia.
Ndio.
Bora niviache niviahidi hivyo hivyo, watu waje washtukizie tu kazi huu.
Basi. Haya. Sasa akaunti yako labda mtu akitaka kuangalia ngoma zako au kukufuatilia akaunti yako, akaunti gani mzee?
Akaunti, tuanze na akaunti gani unayotaka?
Kwa TikTok mtu anaweza kwenda kufollow
Kwa all platform unaweza ukasearch kwa jina la Sami Baro TZ, bas moto unanikuta.
Sami Baro. Ndio.
Kwa hiyo Samibaru YouTube ipo, Instagram
Mote mote mote, so Instagram Boomplay ingia utaikuta, Audiomack ingia utaikuta, yani Spotify yoyote ile unaojua wewe humu mnapatikana mziki, nenda search.
Ndio. Sasa kwa mfano labda umelala umeamka alafu unakuta mashairi yako anaimba Diamond, unafanyaje?
Baba wewe utakuwa muujiza sasa. Sasa mashairi ambayo nishayaandaa au sijayaandaa?
Hayo mashairi tayari, yaani ngoma yako tayari ndo kama hiyo, yani tunajuana tunapendana tayari.
Sijaitoa.
Sasa unajua kumkuta ndo sasa ndo unamkuta katika shoti ambayo Diamond anaimba ule mstari, unafanyaje?
Kaipenda, itabidi nimtafute tufanye jambo.
Kaipenda au vipi?
Kwanza hapo kaonyesha nia kwamba kitu nilichokifanya kakipenda. Manake mpaka yeye mtu mkubwa kakipenda cha kwangu mimi msanii mdogo, manake mimi nitakuwa nina kitu kikubwa. Mbona vinafanyika, unakuta ma underground wengi wanaachia ngoma, wasanii wakubwa wao wanapita nazo, ni vitu vya kawaida hivyo.
Au vipi? Kitu gani ambacho sijakuuliza labda ungependa kukizungumza kwa sasa hivi?
Kwa sababu maswali siyapendi, ni bora usiendelee kuniuliza.
Yani wewe, yani kuna kitu gani labda ungeniuliza kitu fulani Adili hapa ingekuwa ni vizuri sana.
Usiniulize tena.
Okay bana Sami.
Sasa asante sana, baadaye.
Hamna tatizo. Sisi tupo tunasubiri baadaye hapo tuje tupige mpunga, alafu vile vile pia tutakuwa tuko live katika huo mpunga mzee.
Safi, vizuri sana.
Tutakuwa pamoja. Wewe si utakuwepo?
Nipo napeleka hawa sehemu.
Haya basi poa.